Alexander TV for professional update.
Mimi cha kumwambia wewe sijui ndo Kezo, sijui ndo nani.
Kizo Boy
Kizo. Acha tu ujinga tu wa kutaka kushindishana na wanawake. Sisi ni wanawake.
anashindana naye.
Yeah, kama vile anataka kushindishana na wanawake, kwa hiyo aache hiyo tabia, sio nzuri. Ataonekana kama vile naye shoga. Wewe shoga kuona wapi? Mwanaume anakuja kushindishana na mwanamke kweli hiyo ipo akilini?
Okay, sasa huo ujauzito ulitokana nini na wakati Wizzy Gang anasema kuwa wewe na rafiki yake?
Inawezekana ni nani hivyo hivyo ikaenda hivyo.
Allah.
Ah, maisha haya akaambie tu na vijana maovyo sana.
Yes, bani, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Leo ni mastori kibao na mapis kali. Ko kaa chonjo kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Agacho.
Umepawa?
Kama kawa.
Umepawa?
Kama kawa.
I got you.
Agacho.
Naona mambo.
Mpaka nakufa.
Aya, inakuwaje?
Poa.
Uko poa?
Kama kaa.
Mishe vipi?
Poa poa tu.
Sauti fulani nyororo hivi.
Kawaida.
Na kimwanya fulani kwa mbali.
Kawaida hiyo.
Umependeza sana.
Asante.
Kabisa. Hivi tungependa tukufahamu kwa majina, hivi unaitwa nani?
Arizi baby.
Nani?
Arizi baby.
Riz. Ah, mambo haya. Inakuwaje mpaka nakufa?
Mpaka nakufa.
Wizzy Gang mpaka nakufa.
Iye.
Da, mbona umetokea kama unaanza kutokea na ile style ya Mr. Gachi hiyo. Kabisa.
Inakuwa hivyo ya.
Okay? Napenda tuongelee issue fulani ya Mr. Obio Kizoboy. Tulifanikiwa kupiga interview na Kizoboy akasema kuwa TV za hapa kwetu zinatrendisha wanawake malaya na wanawake malaya na viumbe fulani fulani wa ajabu ajabu. Vipi kuhusiana na kauli ya hivyo? Wewe ilikuingiaje hiyo kauli?
Kwanza acha tu nimpe, ilikuwa bahati yake na nimpe hongera zake sikukuwepo. Wale waliotusi malaya ni hao na mimi ni mimi. Kwa hiyo mimi hawezi kanistua maana mimi sikukuwepo na kukuwa ananizungumzia mimi.
Lakini ushawahi kuonekana kwenye media.
Nyingi tu kumzidi hata yeye. Yes, anadai. Anadai awe anaonekana. Kwa hiyo tunataka kwa tumwachie kwanza.
Mwachie media.
Yeah.
Lakini ukizingatia kuwa alisema wanawake ambao hawaeleweki, ambao sio wasanii, na wewe pia sio msanii, inaeleweka hivyo, lakini unapewa interview. So akasema kuwa mnaleta leta viumbe wa ajabu ajabu. Hivi swala la Kizoboy kuita watu viumbe, wewe lilikuingiaje?
Aweza akaniita mimi. Yeye kwanza ni mnguruwe, kwa hiyo kama yeye ni mnguruwe na yeye ni kiumbe.
Ni kiumbe mwanaume gentle lile.
Yeah, mwanaume kwa wale wanaume wajinga wenzie, sio kwa MWASITI. Yeah.
Au kwa sababu ushampata baba la baba au vipi?
Hata ningekuwa sijampata, yeye ni kama tuseme crazy tu kwanza.
Ah, ndo Kizo huyo.
Ndio Kizo mfupi sasa kijiti, kwa hiyo aweza kanistua na maneno yake aweza kanistua wala aweza kaniingia. Siku hiyo sikukuwepo. Mimi sio malaya maana hajawahi kutoka na mimi, anijui, simjui, anifahamu, simfahamu, kwa hiyo aweza kaniita mimi malaya.
We. We mfupi kama kijiti. Hapana, cha zako wewe.
Ndio hivyo.
Ah, Kizoboy ukimwona tu japokuwa ni mfupi lakini ukiona pigo zake utazikubali mwenyewe.
Pigo za nyoko wa nyuma yake wana trend, alianza kuimba toka lini?
Da.
Nilifikiri gisi anaimba na muda yani atatoboa, kumbe hakuna. Ajaribu kwa kuimba na Wizzy, labda anaweza akatoboa.
Ah, acha zako wewe. Nani wa nyuma yake asha trendi?
Na ni Frank, sio Frank sio siku hizi tu, lakini Frank ameshatoboa. Sasa hivi ana brand kubwa Kemp.
Ashatoboa Frank.
Ameshatoboa.
Au kwa sababu namsemea kwa sababu ni shemeji.
Sio hata shemeji ameshatoboa tu. Yesu wa mbele wa Frank, yeye wa mbele ya Uncle Vyuma, yeye tena wa mbele ya Wizzy Gang. Lakini sasa hivi anayechukua kambi ni Kemp ni nani kama sio Wizzy Gang?
Ni genge.
Yeah.
Mbona nasema baba baba sana.
So kumsemea ndio kisi alivyo, lazima asemewe.
Okay? Vipi kuhusu hili swala unalionaje?
Kikweli kwa hilo swala ambao umelizungumzia kuhusu yule mkaka sijui anaitwa nani.
Kizoboy.
Yeah, ni upumbavu kwanza kwa mwanaume. Kwa sababu mwanaume huwezi ukazungumzia masuala ya kike kama hayo, mtoto wa kiume kulizungumzia vitu kama hivyo ni upumbavu na ni ujinga.
Upumbavu. Okay?
Sawa. Huwezi ukamtusi mtoto wa mwanamke eti malaya, mtu ambaye hujawahi kumtongoza, hujawahi kulala naye. Afu mwambie yule mdada malaya kweli. Hiyo inaingia akilini hata kama ni wewe. Hata kama ni yani kama vile ameniambia mimi kwa sababu amezungumzia wanawake wote. Sio vizuri.
Sio vizuri. Okay?
Kwa hiyo yeye ajitulize tu, ajitulize.
Apoe.
Asikae kushindishana na wanawake.
Anajishirikisha na wanawake.
Kama vile yani ni mashindishano sasa, ni upumbavu ushindishane na mtoto wa kike kweli, una akili?
Acha zako. Da, mama.
Yule ni crazy, hana akili, ni chizi tu.
Kizoboy.
Sogelea mic kidogo. Da, Kizoboy ni crazy.
Ni crazy.
Da, mpe pole yake. Kabisa. Na kuna kauli nyingine alitoa kuwa kuliko ni kutolea wale watu wasiojiweza kama akina Sire kuwatolea misaada, inabidi wamtolee yeye ili apate kujiongeza kwa mambo mengine. Vipi kuhusu kauli hiyo nayo pia?
Ndio kwa maana nitanguliza kwa mbele pale ni crazy. Maana angekuwa mtu mwenye kujielewa kweli angezungumza mambo kama hayo. Yeye na hasira waendani. Anajua kile hasira ilivyo. Kwa kwanza naweza sema anaendana na hasira maana mtu mwenye kujielewa kabisa hawezi akasema maneno kama hayo. Kama yale anayozungumza. Yaani namuona kama yeye na hasira sasa.
Aliomba kwa namna moja au nyingine ili afanikishe mambo yake mengine, au sio bwana?
Kwa kama naomba ndio kwa kila mtu. Kwa nini sana tuingilie sisi wanawake eti sijui tunabeba ma interview sijui mambo mengi sikia. Ila ikuniingia na ikaniingia maana namuona ni crazy fulani. Yeah.
Vipi kuhusiana na ile swala la Asire, Mr. Asire, kwa wangempa yale mambo yeye, wangempa zile zawadi, angefanya kitu kikubwa na angetoboa, yani angeonyesha kitu kimoja kikubwa sana hivi.
Wapi angetoboa wapi? Anashindwa kutoboa tu. Yes ni msanii, anajamii yeye msanii. Na anajamii na ma management. Kwa hiyo masuala ya Asire na yeye kwanza waendani. Asire ule ni mlengwa kama kitu aliyomfanyaga Andrew boyfriend na wanamfanyia na Asire. Yaani kwanza ni kitu ya kushukuru hata kama kisa mama Asire alivyoongeaga. Ya ni kitu ya kushukuru Alexander TV maana yani hapa kempu yani nilikuwa kwanza mimi kama mimi nilikuwa sitegemei kama kitu kama hivyo anaweza kafanya. Kwa hiyo yule anajielewa ni mwanaume afanye kazi kitu anachokitaka atakifanya. Kwa hiyo sio itategemea Alexander, hapana. Alexander anasaidia walengwa, sio watu kama yeye. Yes ni msanii anajikubali yeye ni msanii. Kwa nini asifanye?
Asifanye. Afanye kazi, apambane, mtoto wa kiume apate vya kwake.
Apate.
Asitegemee vya kupewa pewa.
Asitegemee kabisa maana nilisikia afu anasema hana hata aibu, afu anaongea tena kwenye media. Ish, mambo ya aibu.
Vipi mamangu kuhusiana na hili swala pia, vipi unazungumziaje
Kwa hilo swala alilozungumzia kuhusu
kuhusu yale mazawadi ambayo alikuwa anapewa walengwa, so angepewa yeye angefanya kitu kikubwa na kingeonekana?
hata yani tuseme hicho kitu yani ni kama vile ni kashfa kwa mtu.
Ni kashfa.
Kwa sababu haiwezekani yesi mtu akijitolea kumpa mtu kitu inakuwa ni makosa. Ule mtu hajiwezi, sawa, hana uwezo, na kama aliomba yeye asaidiwe, si wanamsaidia. Sasa kimemuuma nini yeye?
Da. Anasema kuwa anasaidia watu ajabu ajabu, angesaidiwa yeye angefanya kitu kikubwa.
Kwani yeye yuko vipi mpaka amzungumzie yule ni mtu wa ajabu? Mimi mkaka mimi nashindwa kumuelewa.
Unashindwa kumuelewa. Handsome boy, Kizo boy.
Handsome boy gani? We mkaka.
Kizo boy.
Ese.
Ukimwangalia tu mapigo yake fulani kinyamo zaidi sana, au sio?
Mapigo ya kishamba, mapigo gani? Mapigo gani ya kishamba?
Acha zako.
Mtu mwenyewe akuja afu eti ana mapigo.
Okay.
Watu wenye mapigo waga wanaangalia, wanaonekana, sio yule mtu mwenyewe mfupi.
Kama nani? Kama nani?
Wapo wengi, wewe huwaoni, wapo wengi.
Kama mtu mwenyewe mfupi.
Mtu mwenyewe mfupi.
Da, jamani. Jamani, sisi wafupi tuna tabu sana.
Yaani mkaka ana bahati yake. Ni basi tu akiendelea hivi. Anachokitafuta atakipata.
Atakipata kabisa Kizo boy.
Atakipata.
Obio. Ah, lakini unamkubali sana.
Nani yule? Hapana.
Ah, unamkubali.
Hapana, nisiwe mnafiki. Hapana.
Ngoma zake zile eh? Bana bana.
Yaani hamna ngoma hata hii hata moja ambayo ishawahi kuniingia kwenye akili yangu ngoma yake. Hapana, mimi sijawahi.
Ah, we. Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV, kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G, tunazidi kupiga mwingi na mapis kale. Okay, Mwasiti, jana tulifanikiwa kupiga interview na Wizzy Gang akawa amemtambulisha mke wake, I mean mama kijacho wake, kuwa akasema kuwa Mwasiti ni best yake wala hawatoke naye kimahusiano. Vipi kauli hiyo imekuingiaje kama wewe, na unasema kuwa upo na ujauzito wa Mr. Agacho?
Inawezekana ikawa hivyo, haujui kama rafiki anaweza kuwa mpenzi wako. Kuna warafiki wa kike na rafiki wa kiume. Mimi na Wizzy Gang ni wapenzi. Na sasa hivi ni mama kijicho wa Wizzy Gang.
Okay.
Kwa hiyo sijakuelewa ukisema mimi rafiki ya Wizzy Gang.
Kusema makijacho na ukashika tumbo hilo. Da. Lakini Wizzy Gang mwenyewe ndo alitamka hilo neno kuwa Mwasiti sio mpenzi wangu bali ni rafiki yangu tu.
Huo ni uongo.
Huo ni uongo?
Yeah.
Ah, ni kweli?
Ya basi ni kweli mimi rafiki ya Wizzy Gang.
Okay, sasa huo ujauzito ulitokana neno na wakati Wizzy Gang anasema kuwa wewe ni rafiki yake.
Inawezekana ni nani hivyo hivyo ikaenda hivyo.
Ikaenda hiyo. Imeisha hiyo.
Na basi acha tu.
Kabisa. Vipi, unaonaje swala la rafiki yako kuambiwa kuwa eti ni rafiki na wakati anasema kuwa ana ujauzito wa Mr. Agachu, I mean Wizz Gang?
Hiyo inawezekana kwa sababu kwenye urafiki mnaweza kuwa kweli ni marafiki, mwisho wa siku mnaweza mkaja kuwa wachumba. Kwenda ilikuwa hivyo, afu mwisho wa siku akawa wachumba.
Ikatokea hiyo.
Ikatokea.
Jamaa akafanya kwake huyo.
Si unajua tena.
Siamini yule. Mr. Agachu. Kwa swala la mimba bado iko pale pale, ni ya Wizz Gang.
Yeah.
Mambo haya.
Yeah.
Mahaba ndindindi.
Moto moto.
Kabisa.
Yeah.
Lakini Wizz Gang alisema kuwa na hata itokee nini siwezi kutoka tena na Mwasiti. Ni rafiki yangu, nimemchukulia kama rafiki yangu, kama dada yangu yani. Vipi kauli hiyo nayo pia inakuingiaje kuwa dada wa Wizz Gang?
Kwa hawezi kanistua, hawezi kanipa pressure. Yes, kama kaka, yeye mwanaume na mimi mwanamke. Kwa hiyo kaka na dada hapo ni fresh, marafiki ni fresh. Kwa hiyo so eti akisema mimi ni rafiki yake na mimi nijisikie vibaya, kwa akisema eti mimi ni dada yake nijisikie vibaya, hapana. Hiyo waga inawezekana.
Okay. Na ukipitia vizuri kwenye comment kule anasema kuwa Mwasiti uko wapi? Mzee kamtambulisha mama kijacho wake. Vipi kuhusiana na comment, unaweza ukaijibu vipi?
Haiwezi, ndio maana nakwambia haiwezi kanistua, haiwezi kanipa pressure. Ma comment waga zinakuaga na waga zipo tu.
Lakini nauma.
Ayumi itauma hapana hii.
Kidogo kidogo. Kumbe umpende Wizz Gang.
Ayumi, niwe nampenda nisiwe nampenda Ayumi.
Kabisa.
Yeah.
Ayumi anamtambulisha mke wake ambaye ana ujauzito kabisa na anasema hivi soon tu anaenda kuitwa baba. Afu unasema Ayumi, Ayumi kivipi?
Hii kwa na mimi suni sinaitwa mama. Kwa Ndi
Mama P. Kabisa. Mr. Wizz Gang.
Mr. Agatu.
Agachu.
Yeah.
Paka na kufa.
Paka na kufa.
Okay? Labda kuna lolote ambalo ungependa kumwambia mke wa Wizz Gang pamoja na Wizz Gang?
Cha kuambia nawapenda pia nawakubali na Wizi namkubali sana kwenye kazi zake, maana hajawahi kuniangusha na hajawahi kunifelisha.
Hajawahi kufelisha.
Yeah.
Lakini kuswala la mapenzi ni kaka yako si?
Inawezekana kaka na dada si waga wanabebeshana mimba.
Iko haipogo hiyo.
Ipo.
Uliona wapi?
Hii tena.
Mwasiti kaka na dada wametiana mambo huku. Ah, mtazamaji wa Alexander TV, unaonaje hii kitu au sio?
Ndio hivyo ya.
Mambo sasa kitoto. Unaonaje hili swala la rafiki yako? Sijui kaka na dada wametiana ujauzito.
Hilo lipo kweli.
Lipo?
Kaka.
Lisha kutokea?
Hapana, lijawahi kunitokea ila nishawahi kuona.
Ila unatarajia kulifanya?
Hapana, siwezi.
Kwa nini sasa?
Ah, siwezi tu.
Kivipi?
Ah, siwezi.
Hauwezi.
Kwa sababu mimi na kaka yangu kweli kwanza ingii.
Haingii.
Ah, haingii.
Kwa anayosema hapa ni utopolo fulani.
Hapana, kwa sababu kweli Mwasiti alichokisema na ili Wizi, Mwasiti yeye na Mwasiti ni kama marafiki. Kweli walikuwa ni marafiki, ila sasa hivi ni wapenzi. Sema anajaribu tu kuficha, si unajua tena, anajaribu kuficha ficha nini, ila ndo kweli huo. Ya kubaliane tu, ndo kweli huo.
Kubaliana na matokeo. Aite baba mapacha siku hizi mbili tatu. Suni tu hapo.
Ya kubaliane tu na matokeo.
Okay? Labda kuna neno lolote ambalo ungependa kumwambia Wizz Gang pamoja na mke wake?
Cha kuambia mimi nawapenda sana na azidi kufanya kazi yake vizuri. Sisi tupo mashabiki, tutampongeza. Pia azidi kuwa na rafiki yangu, so asijipeleke huko na huko na huko na huko, hapana. Yeye awe tu mkweli, sawa?
Unaona unacheka.
Awe tu mkweli kwenye hayo mambo, sawa?
Kabisa.
Kwa ndo hivyo.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe KIFG. Tunazidi kupiga mwingi na mapis kali Mwasiti pamoja na Riz Baby. Okay? Labda kuna lolote ambalo ungependa kumwambia, the first kumwambia Kizo Boy, cha pili kumwambia Wizz Gang.
Ya, mimi naweza nikamwambia Wizz Gang nampenda pia, nampenda kama rafiki gisa alivyosema, ya kama rafiki. Alafu pia nazipenda sana kazi zake. Cha kumwambia Obio yani akazane tu atafika malengo yake, ila so awe na tusi watu, eti anamtusi Rizkani, Rizkani anamzidi pepa, Rizkani anamzidi usuperstar, Rizkani anamzidi mavazi, yani Rizkani anamzidi vitu vingi tu. Kwa hiyo hawezi akajilinganisha na Rizkani wala kujilinganisha na Wizz Gang. Hata follow pia au hata watu situsi, wote wanamzidi kila kitu yani. Yeah.
Ah, Obio ni sama.
Ukisema ni handsome yani
Haingii akilini.
Haingii kabisa.
Au sio?
Eh.
Okay. Neno la mwisho kwa Kizo Boy pamoja na Wizzy Gang au shemela wako.
Mimi cha kumwambia wewe sijui ndo Kezo, sijui ndo nani.
Kizo Boy.
Kizo. Acha tu ujinga tu wa kutaka kushindishana na wanawake. Sisi ni wanawake.
Anashindishana na wanawake.
Yeah, kama vile anataka kushindishana na wanawake, kwa hiyo aache hiyo tabia, sio nzuri. Ataonekana kama vile naye shoga. Wewe shoga kuona wapi? Mwanaume anakuja kushindishana na mwanamke kweli hiyo ipo akilini? Yaani aingie.
Haingii kabisa.
Kwa hiyo aache hiyo tabia.
Kwa hiyo Kizo anashindishana na wanawake.
Eh.
Da.
Kwa sababu haiwezekani kuzungumzia yale maneno kweli. Hata kama wewe mwanamke utajisikiaje? Mimi nimejisikia vibaya hata kama sio mimi. Alafu tena anakuwa anamuongelea rafiki yangu mimi kweli.
Inauma sana.
Inauma.
Au sio?
Kwa hiyo atulie.
Relax.
Ikiendelea.
Okay. Big up sana mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tulipiga mwingi na Mapiskali Mwasiti pamoja na Riz Baby. Behind camera niko na mwanangu Picha, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.